Wakenya wamefanya mpaka mtoto wa Betty Bayo akaamua kusema yeye atajikalisha. We! Huyu mtoto manzi, we! Huyu si mtoto tena. Imagine amesema ati sasa yeye ako na pesa mingi sana hata kuliko hata babake, na akasema sio lazima akae na Tash na sio lazima akae na Kanyari, na akasema popote pale ambapo atakapoenda we hataacha bradhake, na akasema sio lazima akae mahali mamake alimuacha, na akapeana sababu mingi zenye zinafanya asitoke mahali yako. We, huyu mtoto amesema manzi, hapo kuna vitu mingi sana za mamake. Eh? Akasema mpaka hiyo nyumba ni ya mamake. Eh? Akasema hapo kuna gari ya mamake na hiyo kichaka ni mahali mamake alizikwa pia. Akasema hawezi acha hiyo place eti ashindange akizurura zurura huku. Akasema akitoka kwa hiyo nyumba, yani huyo mtoto vile ameongea, by the way I support that girl. We, huyu mtoto akona, amesema kama Tash ni kutoka hapo, yeye ndio atatoka. Lakini sio wao watoke mahali penye mama. Amesema hiyo nyumba ilinunuliwa na mamake. Akasema yeye anafanya kazi na Kavagara, anafanya kazi na sijui Phone Place, anafanya kazi na Brands yaani akasema yeye ni brand ambassador wa kampuni mingi na zinamlipa vizuri, na apart from that analipwa TikTok, analipwa Facebook. We, huyu mtoto ameshangaza dunia mzima. Sijui maoni yako ni gani guys? Eh? Maoni yako ni gani? We, lakini mimi I respect her decision. Amesema by the way hata akifikisha 18 years hakuna mtu atamwambia. Na akarudia ile kitu tena akasema yeye hataenda nini? Yeye hataenda college. Anaona college kama ni wastage of time. Amesema hivyo. We, wambea sijui tutajificha wapi. Sijui tutajificha wapi. Na akasema hata hawa watoto wenye wako USA, wenye mnashinda mkisema ati Tash ameacha watoto, ameacha kutekeleza majukumu ya watoto wake, amekuja kukwamilia wa wenyewe. Akasema hata mamake alikuwa anajua Tash ako na watoto wawili na hakuna mahali mtawapeleka. We, huyu mtoto bana. Eish, huyu mtoto ameshangaza dunia mzima manzi. Anyway, guys, hapa mwenye makosa ni Betty Bayo. Betty Bayo angeacha kama amepanga watoto wake, lakini hakukuwa anajua. Acha nisimwekelee makosa. Acha, lakini hapa mtu mwenye nahurumia ni Kanyari. Kama mimi ningekuwa Kanyari leo hii, ningekuwa nimenyamaza. Ningekuwa nimenyamaza. Ndi Kanyari ni kama aliharibu vile alikuja kwa mitandao kuanza kusema, oh, najua chenye kiliua Betty Bayo, oh, watoto wangu, na to make the matter worse akapeleka kesi kotini. Hao watoto wamesema hata wakichukuliwa hapo na lazima, wakasema wako na akili na wanajua what they are up to, na wakasema wanajua chenye wanafanya hapo. We. Sasa Kanyari haki, mimi kama ningekuwa Kanyari, imagine naoa tena alafu naanza maisha. Naoa alafu naanza maisha. Jue haki huyo mtoto hapana. Na mbona by the way, huyo mtoto ameongea kitu ya maana sana. Akasema ati sisi kama wambea, mshafanya DNA mkajua, Ameuliza watu what if sisi sio watoto wa Kanyari mtafanya nini? Mtoto ameongea mpaka ameshangaza dunia mzima bana. Ameshangaza dunia mzima haki. We, anyway, mambo ni mengi, masaa ndio machache watu wangu. Lakini mimi nitaombea Kanyari yake. Hao watoto vile nimesikia wakiongea. Mimi nahurumia Kanyari juu sasa kama mtoto anaweza simama aseme hivyo. Kama mtoto anaweza simama aseme hivyo, amesema hata kama ni kuanzia single, ataenda kuanzia maisha huku. Na ujue amesema hakuna mfanyikazi. Amesema kwa hakuna mfanyikazi, yeye saa hii ndio mfanyikazi.
Yeye sahii ndio mfanyikazi na akasema hataki mambo ya mfanyikazi. We, you guys, you have to think big. Na ujua huyo mfanyikazi amekuwa na wao since when? Hmm? Tangu Betty Bayo aolewe na Tash, huyo mfanyikazi amekuwa hapo. Hajawahi futwa. Lakini wao akiwa na Tash wakakuja wakafuta mfanyikazi usiku wa manane. Huyo mfanyikazi after kunini kuambia Shiro Stuart siri zenye ziko kwa hiyo nyumba. Eh? Alifutwa na Sky hata sio Tash. Huyo mfanyikazi akafutwa na Sky. We, haki mimi. We, huyo mtoto hapana. Hmm? Lakini Mungu atampea neema. Mungu atampea neema. Na Mungu atabariki Kanyari na bibi mwingine na atamzalia hata watoto wazuri kuliko hata hao. Hmm? Lakini Kanyari ndio aliharibu vile alikuja kwa mitandao akaanza kusema yeye. Unajua hata hao watoto ni kama wanagojea wakuwe wakubwa ndio they decide on their own. Ni nani watakaa na yeye? Hmm? Hao watoto vile nimesikia huyu mtoto vile nimesikia akiongea haki ako na akili sana. Huyo mtoto ako na akili ya mtu mkubwa haki. We? Haki na vile Kanyari anapenda Sky. Sasa Sky atakuja siku moja achane na babake. Hmm? Na pia vile Danica anapenda Tash. Sasa watakuja tu siku moja waachane all of a sudden. Hey, hey, hey. Haki, vitu zingine ni ngumu, like vitu zingine ni ngumu sana. We? Lakini mimi ningekuwa Tash, siwezi kataza watu wakikuja kuona watoto. Hmm? Tash ndio anafanya makosa kubwa ya kutokuja ya kukataza shosho, kukataza relatives, kukuja kuona watoto. Angewapea access. Unajua amekuwa too much mpaka anakataza Kanyari. Hmm? Mpaka anakataza Kanyari na vile Betty Bayo alikuwa hai hakuwa anakatazwa. Alikuwa anapewa watoto anaenda anakaa na wao. Saa hii hawaoni tena. Hmm? Saa hii hawaoni tena. Si mnaona ni mbaya? Hmm? Ni mbaya guys. Kila mtu anataka kuona vile watoto wanaendelea, wamekonda, wamenona, wanaendelea aje. Hmm? Kila mtu anataka kuona, lakini sasa enyewe life is tunaweza sema aje? Hmm? Lakini tuwaombee na tuombe pia sisi tusiwahi acha watoto wetu wakiwa wadogo hivyo haki. Hmm? Anyway guys, mimi nitabaki kuwa team shosho siku zombo. Je, wewe tupatane hapo kwa comments. Na hii story siiachi by the way, wenye wanasema niache.